Huyu mama anaitwa Mama Nicole. Hapa anashtuka huku anamsikia dokta anatoa taarifa kuwa mtoto wake ameshafariki. Basi akaamka na kumvaa dokta ili ampatie taarifa ya kueleweka. Hii ni movie ya Rich Mom and Poor Mom. Unaweza itazama full kupitia link iliyopo kwenye description. Baada ya miaka kadhaa kupita, tunaona kuna mtoto wa kike anamsaidia mama yake kuokota makopo. Kidogo akataka kugongwa na gari. Jamaa kwenye gari akashuka alafu akaanza kumtupia lawama mama yake mzazi. Wakati jamaa anaongea, kuna gari aina ya Range na yenyewe ilikuwa inasogea eneo hilo. Huku jamaa anazidi kufoka tu. Alafu we mama, mfundishe mtoto wako jinsi ya kuvuka barabara. Hebu tokeni hapa. Huyu mama anaitwa Agnes na mtoto wake anaitwa Chidema. Mwanangu, lakini nisha kufundisha ukitaka kuvuka barabara, tazama kulia na kushoto ndio uvuke. Wakati anampa hayo maelekezo, kuna huyu mama kwenye hili gari akawa anamtazama. Kisha akakumbuka tukio lililomtokea mtoto wake wa pili aliyefariki. Lakini nyuma ya siti kuna kitoto chake cha kwanza kimenuna alafu kikatupa kopo la maji. Basi Chidema akaenda kuokota kopo hilo, lakini bado kinamfokea mama yake kuwa kanasikia njaa kama vipi wasepe. Huyu mtoto anaitwa Nicole, ni mtoto wa pili wa huyu mama. Alafu kana ushua mwingi na dharau za kutosha. Yaani kanamfokea paka mama yake kwa nini alipaki gari na kuwatazama wale watu wachafu. Usiseme hivyo mwanangu, wale ni binadamu kama wewe. Huku mtaani Agnes na mtoto wake Chidema bado wanaokota makopo ili waweze kupata pesa ya kujikimu. Yaani wana hali duni sana. Huku ushuani Nicole anafika alafu anaanza kuwafokea wafanyakazi. Hebu ngoja kwanza, umenipikia nini wewe? Mayai na sambusa. Umenipikia nini? Hivi mara ngapi nimekuambia usinipikie mayai? Mama yake anafika na kuta Nicole anamfokea mfanyakazi. Anajaribu kumuuliza lakini Nicole anadai kuwa hataki kula mayai kisha kasipa zake. Yaani haka katoto kana kiburi kishenzi. Huku chumbani mama yake alimfuata alafu akaanza kumfokea kuhusiana na tabia yake. Mama, wale ni maskini, kwa nini tuwanyenyekee? Alafu kakaanza kulia. Ikabidi mama yake aanze kukabembeleza tu. Baada ya mama yake kuondoka, Nicole akaanza kufungua daftari lake na kuangalia nayo yapata darasani. Yaani kanakosa sana, kanapata 0 chini ya 10. Baada ya muda kidogo, mfanyakazi alienda chumbani mwake kuchukua nguo za shule ili amfulie. Kucheki hivi akaona daftari la Nicole. Basi akaanza kulikagua. He, mbona huyu mtoto analelewa vibaya? Yaani anapata 0? Sijawahi kuonaga hii. Wakati anajiongelesha, Nicole na yeye akatokea. Nani kakwambia uingie chumbani kwangu bila ruhusa yangu? Na kwa nini unashika daftari langu? Nimekuja kuchukua nguo zako za shule ili nikafue. Basi Nicole akazidi tu kumfokea huyu mfanyakazi na kumfukuza. Huku kitaa Agnes yupo na mtoto wake Chidema. Mama anaandaa chakula alafu Chidema anapanga makopo. Ghafla wanakuja watu kumfukuza eneo analokaa na kudai anakaa kwenye kiwanja cha watu. Lakini Agnes anajitetea kuwa huwa anamlipa pesa huyo dalali waliokuja na huyu jamaa. Lakini jamaa hakutaka kuelewa hayo maelekezo, akawatimua na kuwapa onyo wasirudi tena pale. Ikabidi Agnes akusanye kilicho chake na kusepa. Huku ushuani Nicole alikuwa anafurahia chakula cha usiku na wazazi wake. Lakini mama yake anamuuliza Nicole kuwa kapewa taarifa na mwalimu inayodai Nicole afanye vizuri darasani. Hapana mama, yule mwalimu huwa hanipendi. Kwa nini unasema hivyo? Kwanza mara ya mwisho umepata alama zipi? Nimepata 10 chini ya 10. Hebu nione daftari lako. Mama akamuita mfanyakazi alafu akamwambia amletee daftari la Nicole. Mfanyakazi akaenda kuchukua daftari la Nicole chumbani kisha akampatia bosi wake. Mama kucheki hivi akakuta Nicole kapata 10 chini ya 10. Mfanyakazi na yeye akashangaa, maana haamini Nicole kama anaweza kupata hizo alama. Ndio tunapata picha kuwa kumbe Nicole huwa anajisaishia kazi zake za shuleni. Kesho asubuhi kama kawaida, Nicole anamfokea mfanyakazi kuwa alikuwepo wapi. Nilipeleka begi lako la shule kwenye gari, hebu niletee chai bwana. Mfanyakazi akaingia jikoni na kumletea chai. Cha ajabu Nicole akaanza kumfokea tena na kusema kuwa akampikia chakula kibaya kisha akakimwagia chai. Mshua wake anafika anakuta Nicole analalamika kuwa hajapatiwa chai ya mayai, kwa hiyo akamchoma mfanyakazi. Hapana baba, alishaniambia hapendi kula mayai. Baba ni muongo, sijawahi sema hivyo. Nicole inaonekana ni mtoto mwenye roho mbaya sana. Mshua wake akampa mikwala mfanyakazi na akamwambia siku nyingine asipompatia mtoto wake kitu anachokitaka basi atamfukuza humo ndani. Huku mtaani Chidema bado anahangaika na mama yake. Yaani baada ya kufukuzwa eneo wanalokaa wamekuwa ni wakulala nje tu. Hivi mama, hili eneo mbona sio zuri? Kwa nini tusitafute sehemu nyingine? Tazama anavyong'atwa na mbu. Mama yake anazidi tu kumpa moyo mtoto wake kuwa atajitahidi kutafuta eneo zuri, kisha akampa maji anawe ili aje ale. Chidema anapitia hali ngumu sana, hata chakula ni cha shida sana. Ghafla anaonekana anatapika, akaanza mpaka kuumwa. Huku ushuani mfanyakazi alikuwa anafanya usafi. Ghafla mama yake na Nicole akawa amefika. Ikabidi mfanyakazi aende kumwambia ukweli kuwa alimkuta Nicole anajisaishia madaftari yake, alafu zile marks anazopata darasani.
Za 10 chini ya 10 sio zake. Akampelekea begi la mtoto wake ili aweze kujionea mwenyewe. Mama yake na Nicole kucheki hivi akawa haamini, huku Nicole naye ametoka matembezi yeye na baba yake na hajui kinachoendelea humu ndani. Anakuta mama yake kajaa sumu za kutosha. Nicole, hebu njoo hapa. Hiki ni nini? Kenyewe kapo kimya. Hesabu 0, Kiingereza unapata 5. Yaani tunalipia mamilioni ya ada kumsomesha ng'ombe. Kanicole kakamcheki mfanyakazi, maana kalijua tu kabisa adui yake ni huyu mfanyakazi. Mama yake kwa hasira akachukua vitu alivyonunuliwa na mzee wake, kisha akasepa ndani. Nicole akammind mfanyakazi, nisikilize wewe kibogoyo wa kike, kwa hiyo umeniaibisha ndani ya nyumba yetu, si ndio? Ninakuahidi umechokoza mamba mtoni, utahama humu ndani. Kakachukua begi lake na kusepa. Inabidi ubadilike na tabia zako mbaya. Siku iliyofuata mama yake na Nicole akawa anasafiri, kisha akaiaga familia yake. Lakini upande wa kitaa kuna mtu mwenye duka, anafika dukani kwake anakuta mama yake na Chidema yupo nje na mtoto wake. Jamaa akaanza kufoka maana wamekaa nje ya duka lake. Basi akawafukuza Chidema na mama yake. Kwa hiyo akina Chidema wakawa hawana sehemu nyingine ya kuishi. Ikabidi mama amchukue mtoto wake na kusepa. Huku ushuani, baada mama yake na Nicole kusepa, mfanyakazi akawa anapika chakula. Akaona bora akiache kidogo ili kiweze kuiva. Wakati anarudi kukiangalia mara ya pili, akakuta chakula kimewekewa maji. Akajikuta anapiga tu kelele. Ikabidi aende kumwambia bosi wake kuwa amekuta chakula kimemwagiwa maji. Wewe ndio unayeshinda jikoni, unataka kutuambia kuna jini ndo amemwagia chakula maji? Kanicole kakadakia, baba akafanya makusudi, nilikuwa namsikia anaongea na simu na mtu alafu akasema akachoka kufanya kazi. Eti ni kweli hiki kitu? Hapana baba, ni muongo. Baba ni kweli, nilimwona anaongea na simu. Basi mzee akamfokea mfanyakazi na akamwambia kama anaipenda kazi hii ajitahidi awezavyo asije akamfukuza. Kisha akanyanyuka kwenda kuchukua ufunguo wa gari ili wapeleke watoto wake wakale hotelini. Kwa nini umefanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu sikutaki humu ndani na nimekuahidi utaondoka tu. Yaani humu ndani ni ugomvi tu. Na huyu mfanyakazi alijua tu huu upuuzi ni wa Nicole. Siku iliyofuata Nicole alikuwa ametoka shule, alafu mfanyakazi anamwambia ampatie nguo zake za shule ili akazifue. Cha ajabu Nicole anagoma na anamwambia akiwa tayari atampatia. Basi mfanyakazi akataka kumvua nguo hizo kwa nguvu. Nicole ikabidi apige kelele. Mwisho wake anafika anakuta Nicole anapiga kelele, alafu akamsingizia mfanyakazi kuwa akampiga kibao. Umempiga kibao mwanangu? Hapana baba, mimi sijampiga. Kwa hiyo ananidanganya. Baba akanipiga vibao viwili hadi sikio linaniuma. Mzee akakasirika, kisha akamfukuza huyu mfanyakazi. Mke wake anafika anakuta ndani kuna ugomvi, alafu mume wake anadai kuwa huyu mfanyakazi kampiga kibao Nicole. Ikabidi mke awe mpole. Kesho mapema huku mtaani, Chidema alikuwa bado amelala, huku mama yake akiwa ameenda kutafuta chochote kitu. Ghafla baba yake na Nicole akawa anapita, akashtuka kumuona Chidema kalala nje. Akawaza, mbona kama huyu mtoto anapitia mazingira magumu sana, na mama yake ni nani? Kwa kuwa hamfahamu, akaona sepe zake, lakini akawa bado na maswali mengi kuhusu huyo mtoto. Baada ya muda, mama yake na Chidema akaja, akawa anamwambia mtoto wake kuwa ametafuta kazi lakini hajafanikiwa. Cha ajabu, Chidema anamwambia mama yake kuwa amechoka maisha haya na ikibidi mama yake ampeleke hata shule. Mama yake akazidi tu kumpa moyo na kumwambia kuwa atampeleka shule, kisha akamwomba wakatafute hata kibarua cha kufanya ili wapate pesa. Chidema anamheshimu sana mama yake, japo anaishi katika mazingira magumu. Haya bana, huku mtaani wapo biza wanatafuta chupa ili wakauze. Cha ajabu wanakutana na mlinzi wa kina Nicole, alafu akawazuia. Habari za saizi, ili iweje? Kwanza mnaenda wapi? Tunaenda hapo kokota hilo kopo. Ah, nyie ndo mnapita pita kwenye nyumba za watu mkijidai mnaokota makopo, kumbe ni wezi. Hapana bwana, sisi sio wezi. Jamaa haelewi, anazidi kuwakazia tu kuwa hawa ni wezi. Kidogo mamake na Nicole akatoka nje baada ya kusikia zile kelele. Madam, hawa wanatembea kila sehemu kwa ajili ya kuiba. Ah, huyu ni mwongo, sisi sio wezi. Huyu ni mtoto wangu anaitwa Chidema madam, na hapa tunaokota makopo alafu tuende kuuza. Mimi sio mwizi. Mwizi hawezi kujitaja wewe. Wakati wanataka kuondoka, mamake na Nicole akawazuia, kisha akataka kuwajua zaidi. Pia akataka kujua kwa nini Chidema hajaenda shule na yupo mtaani anaokota makopo. Wakati mama yake na Chidema anajielezea, huyu mama akapata machungu, hasa akikumbuka alimpoteza mtoto wake wa pili katika mazingira magumu. Ikabidi awachukue na kuwaingiza ndani aone kama anaweza akawapatia msaada wowote ule. Wakati wamekaa, baba yake na Nicole pamoja na Nicole mwenyewe wakawa wamefika. Basi wakasalimiana.
Lakini jamaa akadai kuwa huyu mtoto nilimuona leo asubuhi kalala pembezoni mwa barabara na nikataka nikitoka kazini niende nimpitie nijue ana changamoto gani, lakini Mungu ni mwema, nashangaa kumkuta hapa. Hata mimi nilishawahi kumuona na ninashangaa na leo nimekutana naye, lakini naona tunaweza kuwapatia msaada kwa sababu huyu mtoto anapitia mazingira magumu. Nicole akashtuka. Yaani mama unataka kuwapa msaada hawa? Watu wenyewe ni wachafu. Nicole hakutaka wazazi wake hawaruhusu akina Chidema wakae hapa. Ikabidi baba na mama yake Nicole waende kuzungumza kwanza. Lakini Chidema kwa kuwa na roho nzuri akamfuata Nicole na kutaka kujitambulisha. Hebu nitolee ujinga. Unadhani mimi naweza kuwa na urafiki na mtu kama wewe? Na sitaruhusu maskini kama nyie kukaa humu ndani. Huyu Nicole ana roho mbaya sana. Lakini upande huu kwa wazazi wenyewe walilizia kabisa kuwasaidia wakina Chidema, na pia wakawaahidi kuwa atawapatia kazi. Ilikuwa ni furaha sana kwa mama yake na Chidema, hata Chidema mwenyewe baada ya kupatiwa hizo habari. Basi bwana, kazi zikaanza kufanywa huku mama na mwanaye wapo wote kwenye majukumu. Mama yake na Nicole akawa na washangaa. Kwanza wamevaa mavazi ambayo si mazuri, ikabidi amwahidi mama yake na Chidema kuwa atamnunulia nguo za kazi. Lakini pia babake na Nicole akapata huruma na akamwahidi kuwa atampeleka Chidema shule. Ilikuwa ni furaha sana kwa Chidema na mama yake pia. Lakini Nicole anafyonza tu. Kanafika chumbani kwake kanawaza, kanawezaje kuzuia hili janga? Yaani kana roho ngumu kichizi. Kesho asubuhi kama kawaida, mama yake na Chidema yupo bizi anafanya usafi na mtoto wake. Anashangaa Nicole analeta nguo, alafu anamwambia Chidema afanye juu chini amfulie nguo zake. Lakini Chidema anakuwa ni mtu wa furaha sana, maana kaisha zoea hizi kazi. Nicole anaumia maana alihisi anamkomoa Chidema. Sio kufua tu, hakikisha pia zinatakata. Usijali rafiki yangu, lakini mimi huwa naitwa Chidema. Mimi sio rafiki yako na usilazimishe urafiki. Nicole bado anamchukia sana Chidema. Mama yake na Nicole anafika, anamkuta Chidema analia. Ikabidi aanze kumhoji. Ikabidi Chidema aongee kila kitu, lakini mama yake na Chidema hakutaka mtoto wake ajitetee. Ila mama yake na Nicole akamfariji Chidema na akamkataza asifue hizo nguo kwa sababu kuna mashine ya kufulia. Basi mama mwenye mjengo akasepa ndani, lakini huku nje ni ugomvi tu, mpaka mlinzi anawachukia. Wanabaki wanamshangaa tu. Hebu toa mifupa yako hapa. Yaani mpaka mtoto anamuogopa eti. Huku Nicole kanuna mpaka kajifungia mlango. Mama yake anafika mlangoni, lakini kenyewe kapo kimya. Kanapata wivu kwa sababu kanaona mama yake anampenda Chidema. Huku kanamjibu kwa dharau kuwa akajisikii kuongea na mtu yoyote yule. Yaani mpaka siku inayofuata bado kanamfokea Chidema. Mama yake anazidi kumfokea tu na kumtaka awe na roho nzuri. Lakini kenyewe kanaonesha kiburi mpaka mama yake akataka kwenda kumpiga. Ila mshua wake anazidi tu kumtetea na bado anakaomba kasimchukie Chidema kwa sababu wote ni binadamu. Haya bana, siku zikazidi kwenda. Chidema naye akapelekwa shule anayosoma Nicole. Nicole alipigwa na sindano ya ganzi, yani aliumia kishenzi. Hapana baba, kwa nini umefanya hivi? Yani umempeleka huyu mtoto wa kimaskini shule anayosoma mimi, ananiharibia sifa zangu. Embu kaa kimya Nicole. Nicole alijikuta anaumia kwa roho ngumu aliyokuwa nayo, kisha akatoka zake nje. Mzee wake anakosa ujanja, ikabidi aombe msamaha na kumchukua Chidema ili ampeleke shule. Lakini mama yake akaona ampe kwanza usia na kumsisitiza asome sana. Baada ya siku kadhaa, Chidema akawa anafanya vizuri darasani mpaka mama yake akawa anafurahi. Muda mwingine akawa anajisomea kuliko kucheza. Ikafikia hatua mama yake na Nicole akawa anahisi kuwa huenda huyu mtoto ni mtoto wake ambaye aliambiwa kafariki. Hadi akawa anakumbuka yale matukio. Kesho tena mama yake na Nicole alipigiwa simu na mwalimu kuwa Nicole amekuwa akifanya vibaya darasani. Ikabidi amuite Nicole na kuanza kumfokea, lakini Nicole anaomba msamaha tu. Nisikilize, yani siku nyingine ukija nyumbani na max hizi za kijinga na kuhamisha shule na kupeleka shule za kata, hivi unakosa nini wewe? Lakini baba yake naye anazidi tu kumtetea mtoto wake. Baada ya kufokewa na mama yake, Nicole ikabidi aende kumwomba msamaha Chidema ili awe anajisomea pamoja, na akajidai hana kinyongo chochote na Chidema. Mpaka mama yake na Nicole anafika hivi, anashangaa Chidema anamfundisha Nicole. Mpaka mama yake na Chidema akawa anashangaa. Baada ya siku kwenda, Nicole naye akaanza kufanya vizuri darasani. Swali linakuja, je, Chidema ni mtoto wa mama yake na Nicole? Na je, Nicole ataendelea kumpenda Chidema? Hii ni part 1 ya movie ya Rich Mom and Poor Mom. Usikose kuangalia kipande cha pili cha movie hii. Na mimi ni GeoBoy kama ilivyo hapo kwenye mkono wako kushoto. Na hii ni REEL1. Hakikisha una subscribe.